Karibu tena mtazamaji, tukiwa na Bi Jane Njambi ameweza kutueleza mengi kuhusiana na watoto wake ambao wanaopitia changamoto chungu nzima. Kwa hivi sasa unasema kwamba mtoto wa tatu anahitaji matibabu ya haraka.
Anahitaji ya haraka sana iwezekanavyo. Kuwa oksijeni yake bado iko chini na kama anakaa kitanda kwa mikono, miguu, midomo hivi na kufurafura tu mikono na miguu.
Ana miaka mingapi sasa? Ana miaka mingapi? Mitatu?
Ako na miaka 3 na miezi.
Okay. Okay.
Yeah.
Na kwa sasa tumeona kwamba anatumia mtungi wa oxygen. Mnaweza kujimudu vipi kuhakikisha kwamba anapata oxygen miaka hiyo mitatu? Mmekuwa mkifanya nini?
Kwa hiyo miaka 3 hakuwa anaitumia sana. Juu mwanzoni hatukuwa tunajua shida. Juu alipoenda ndo tulipewa hiyo oxygen. Saa hiyo wakati mwingine alikuwa anakaa hivyo. Saa tulipofika India tukapewa oxygen, tukaambiwa anafaa kuwa nayo juu oxygen inaendelea kuwa chini, analemewa kubreathe. Akilemewa na kubreathe sometimes unapata ameanza hadi convulsions. Saa hiyo wakati mwingine alikuwa anakaa hivyo. Alipopewa hiyo oxygen tukaambiwa asikuwe anaitumia sana.
Asitegemee sana.
Asitegemee sana juu akitegemea sana hataweza kukaa bila. So kila wakati huwa tunakaa tunaenda nje, tunakaa huko nje sometimes ndo apate hewa ya nje.
Okay.
Na ndo asikae pale sana. Tukirudi kwa nyumba hata sometimes tunalala huko nje. Stima ikipotea ni shida. Juu saa kama kutoka juzi kwetu hakukuwa stima. Kama hiyo time hakuna stima anafaa kuwa anakaa portable yenye sina. Hata akitembea mahali alikuwa ameambiwa awe anatembea nayo. Lakini sina hiyo portable. So inabidi nikibeba ile naenda mahali kuna stima ndo nimuweke apate hiyo hewa yake.
Hapo mahali unapoenda ni kwa majirani, marafiki?
Na labda hospitalini.
Majirani wasaidie?
Wanasaidia juu kuna time utakuwa umeitwa mahali kibarua hivi unamwachia kidogo. Alafu anakuambia mtoto amekuwa mbaya, kuja kwanza tumuone ni aje. Juu huwezi enda mahali, inabidi ukae tu hapo. Huwezi enda mbali na yeye. Majirani sasa hiyo wakati umetoka kidogo wanamwangalia. Ukienda hospitalini unafaa kuwa na hiyo oxygen unaenda nayo.
Unatembea nao kwa gari?
Natembea nayo kwa gari. Nikifika mahali naenda namuweka. Juu anafaa kuwa na ka portable yenye anaweza valiwa kila mahali.
Njambi, mtu akijifungua wakati bado na mtoto anavaa diapers, huwa anatamani kwamba hii nitaka wakati umefika achane na hizi diapers. Maana ni ghali mno. Wewe bado mtoto amefika miaka 8 bado anavaa diapers.
Yeah.
Mnajimudu vipi? Mnatoa wapi?
Tukienda vibarua kuna watu marafiki majamaa wanakuja kututembelea, wanakuja wanakupea.
Unawaambia matatizo yako?
Nikikosa tutakaa tu hivyo tukikosa.
Mkikosa mnafanyaje?
Tunakaa na napi hivyo ndo atafungwa.
Yeah.
Yeah.
Unaenda ukiziosha.
Unaenda kuziosha kila wakati. Tukipata diaper tunashukuru Mungu.
Jane, ushaika ukajiuliza wakati mwingine kama binadamu tu najiuliza mbona mimi?
Maswali ni mingi juu lazima ujiulize, mbona mimi? Watoto wawili yenye sikuwa na expect. Huyu niliridhika nilipopata huyu na nikapata mwingine nikaridhika. Sasa nilipopata that boy maswali kawa mingi. Mbona nipate mwingine? Kwani kunaendanga aje? Na mbona mimi? Sasa alafu ukijiuliza mbona wewe ulikuwa unataka nani apewe hiyo mzigo?
Kabisa.
Sasa stress inakuja. Inafika mahali mimi nakaa tu kwa nyumba nimejifungia. Sitaki mambo mingi, kukae tu kaa kumenyamaza. Nisikuwe stress ipungue. Na badala ya pungue inazidi kuwa mingi. Juu sasa nyumba imenyamaza ni wewe peke yako. Unless jirani akuje akuulize bado upo. Hiyo tu.
Na je, nakupatia fursa ya kuweza kuzungumza na watazamaji.
Uweze kueleza masaibu kidogo kwa kifupi, alafu ombi lako kwao. Ni ombi la aina gani? Unataka nini? Na mzee by the way anasemaje?
Mzee anasema upendo wake ni watoto wapate matibabu.
Ameembrace kabisa.
Yeah.
Sio wale wazee wa kukuacha na mzigo na kwamba sasa.
Hapana. Yeye ana furaha yake ni wakitibiwa. Wapate matibabu. Tunaomba kila wakati. Si hata kutembea tu. Atembee tu muone ako hapo, lakini
I wish ningekuja na huyo mzee, maanake huwa katika sehemu ya Shajara wengi wanasema kwamba niliachwa peke yangu, niliachwa peke yangu. Babake kina anaitwa Princess.
Babake Princess.
Basi ni one of a kind, basi utamwambia ni kongole na ile unatumai kwamba ataweza kusaidiwa. Lakini nakupatia fursa ya kuweza kuzungumza na watazamaji. Ungependa kuambia nini?
Watazamaji, ningependa kuambia kama kuna mtu anaweza kuwa na usaidizi wowote, any donor, any sponsor, juu huyu msichana amefikisha miaka anaweza kuwa akienda shuleni, na most of the time huwa anakataliwa juu hana uwezo wa kujifanyia lolote, ni wa kuangaliwa. My fellow Kenyans, naweza waomba sana kama mtu kuna any donor, usaidizi wowote, any sponsor, hatuwezi kata. Tumekubali na mtusaidie kupeleka huyu mwingine India atibiwe, juu anafaa kutibiwa haraka iwezekanavyo. Tusimpoteze, tunampenda. Ndio hata sisi furaha yetu ni kuona wakicheza kama watoto wengine wenzio, wapate matibabu na Mungu atawabariki.
Naam, asante mtazamaji, kama umeweza kumsikia anasema kwamba anataka watoto wake waweze kupata matibabu na matibabu yenyewe ni haraka iwezekanavyo, na nambari yake kama unavyoona iko katika kiwambo chako cha runinga ni 0798 571 927, 0798 571 927, Jane Njambi Waithera, si ndio?
Ndio.
Na mtazamaji, kwa yote ambaye ataguswa na kisa cha Jane Njambi, anasema kwamba wakati anabeba ujauzito alikuwa na matumaini kama kina mama wengine, lakini unapanga mambo yako naye Mungu anakupangia mambo mengine. Anasema kwamba wamelikubali, lakini sasa kidogo mfuko kwao umetoboka. Ungependa sana kusaidiwa ili wao pia watoto wao waweze kukua kama wale watoto wengine kule nyumbani. Nambari yake ndiyo hiyo, mtazamaji, tuweze kumsaidia. Na kutoka kwetu tunasema shukran, hatuna la ziada hadi siku nyingine Maulana atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan na kutakia utazamaji mwema. Kwaheri.